Na kama mlivyoambiwa, ITV wako hewani. Maana yake hatuhutubii Nungwi peke yake, hatuhutubii Kaskazini A peke yake, hatuhutubii Unguja peke yake, tunahutubia Tanzania yote inatutazama hapa. Na televisheni za mtandaoni mpaka sasa zaidi ya televisheni 20 zinarusha moja kwa moja. Maana yake ni nini? Dunia mzima inatufuatilia Nungwi. Kwa hiyo mimi nitachukua dakika moja mbili tu ili dunia na Tanzania yote waweze kufaidi mambo mazuri tuliyoyaandaa ACT Wazalendo. Mmeelezwa ahadi yetu, ahadi ya ACT Wazalendo kwa Wazanzibari ambayo ni nini? Zanzibar mpya, Zanzibar moja. Turudie tena mara ya mwisho. Asanteni sana. Sasa ili tupate Zanzibar mpya, ili tupate Zanzibar moja, na ili tupate Zanzibar yenye mamlaka kamili, lazima 2025 CCM ifunge virago iondoke madarakani, ACT Wazalendo ingie madarakani. Na ahadi yetu, tukiingia madarakani na tukaongoza kwa miaka 10, tutaiacha Zanzibar mpya, Zanzibar moja na yenye mamlaka kamili. Sasa ili CCM iondoke 2025, mimi mara zote husema tunahitaji mambo mawili tu. La kwanza atakuja kulisema makamo upande wa bara, ni lazima Wazanzibari wasimame imara, waendeleze mapambano, waendeleze mshikamano ili wakamilishe wajibu huo wa kihistoria. Na bahati mzuri Wazanzibari juu ya hilo hakuna shida hata kidogo. La pili ambalo mimi nimejipa ubalozi wake, kila nikisimama Zanzibar nalisema, na leo sitoacha kulirudia, ili Zanzibar igomboke ni lazima pia Watanganyika, sisi akina Ado, sisi akina Zitto, mikoa yote ya Tanganyika lazima tuelimike na tuelewe kwamba Zanzibar inakaliwa kimabavu na kuikalia nchi nyingine kimabavu ni jambo lisilokubalika. Ni jambo linalosikitisha kidogo kwamba wajibu huo kwa upande wa Tanganyika